Asante. Mimi kwa majina naitwa Jamali Kalumna, ni mmiliki wa kundi linaitwa Jamco Bukoba Matukio. Ni group la WhatsApp ambalo linajumuisha watu mbalimbali ambao wako Bukoba, nje ya Bukoba na nje ya Tanzania. Kimsingi kwanza mimi nichukue nafasi hii kukushukuru Bwana Kailembo kama mwandishi ambaye wewe ndio uliibua ili swala la huyu ndugu yetu Meshak na Dativa. Baada ya kuwa wamepata ajali, baadaye wakaenda hospitali wakatoka wakawa nyumbani, na nyumbani maumivu yakazidi kuendelea, ukaenda pale ukafanya nao mahojiano. Baada ya kuwa umemaliza hii documentary ulinitumia mimi kwamba naomba hii tusaidie hawa watu. Nikaitazama, kwa kweli ni moja ya documentary ambayo nilivyoitazama ilikuwa inagusa kwa maana inatia huruma, inatia majonzi, na unaona kabisa kwamba wale watu walikuwa na uhitaji mkubwa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikachukua ile documentary nikairusha kwenye group la Jamco Bukoba Matukio ambalo mimi ndio nalimiliki hilo group. Baada ya kuwa nikaiacha ile video mule, watu wengi wakaitazama. Baada ya kuwa wameitazama nikaona kwamba watu wanakuja inbox sasa, wanawiwa kwa sababu lile group sisi tokea tumekuwepo kimsingi hatukuwahi kufanya mchango wa aina yoyote. Yaani naweza kusema kwamba huu ndio mchango wa kwanza. Kwanza ni group ambalo ni changa, limeanza muda mfupi, lakini niliona watu wamewiwa. Baada ya watu kuwiwa, basi nikasema ngoja niruhusu hiki kitu ambacho sikuwahi kukifanya. Kwa hiyo nikawasiliana, nikamweka mtu mmoja ambaye ni admin na nikasema kwamba aandike mule kwamba wanaanza kupokea pesa. Yaani kipekee kwanza nianze kuchukua nafasi kushukuru wana grupu wote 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 kwa namna ambavyo mliwiwa, kwa namna ambavyo mlianza kuchanga michango kwa ajili ya hawa wahanga wetu. Kwa maana ya hawa wahanga, labda nikumbushe kwamba ni mume na mke wake. Walipata ajali, mwanaume alikuwa amemfuata mke wake kazini, wakapata ajali. Lakini wana watoto wawili ambao ni wadogo. Mtoto mmoja yuko chekechea na mtoto mwingine wa pili yuko darasa la 4, ambao mpaka sasa hivi na watoto hao sasa hawako shuleni kwa ajili ya kukosa mahitaji, kwa sababu baba na mama wanaumwa. Kwa hiyo niwashukuru wadau wote ambao mmeendelea kuchanga. Naweza kusema kwamba mpaka sasa hivi lafre pesa ambazo zimekwisha changwa ni karibu milioni 3 hivi ambazo ziko kwenye matumizi, kwa sababu wagonjwa wale baada ya zile hela kuanza kuchangwa iliundwa kamati ndogo ambayo ilikuwa inasimamiwa na dada Paskazia Balongo ambaye yuko Sweden. Kwa hiyo tukaanza kuiratibu kule, kuna watu tisa. Watu tisa wale tukawa tunatoa taarifa kwenye grupu kubwa. Kwa hiyo tumeendelea kwa ushirikiano, yuko bwana Leonidas ambaye yuko Sudani kule, lakini kwa sasa hivi amekuja yuko Bukoba, lakini yuko dada yetu Georgia ambaye kimsingi amefanya kazi kubwa sana ya kuhangaika na hawa wagonjwa. Nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru sana dada yangu Georgia kwa namna ambavyo amejitoa kwa moyo wake kuhakikisha kwamba wale wagonjwa walianza nao kuwapeleka Kagondo, baada ya Kagondo tukawatoa tukarudisha hapa hospitali ya Rufaa Bukoba, ambako hali ya dada Dativa ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu ule mguu wake ulikuwa umekatika kama mara tatu, ambako ameshafanyiwa operation na leo nilikuwa pale hospitali, kwa kweli anaendelea vizuri na anatia matumaini japo bado ana maumivu. Lakini kama mtakumbuka Meshaki tayari alishakatwa mguu, lakini baada ya kufika pale mkono pia ulikuwa una shida kubwa sana. Nashukuru Mungu kwamba siku ya jana naye kafanyiwa operation, japo maumivu bado ni makali sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi mkiangalia zile pesa ambazo zimeshachangwa zinapuputika, zinafanya matumizi, kwa maana ya kwamba tumelipia zile operation, lakini madawa ambayo yananunuliwa, ukiangalia tuna balance kama ya shilingi kama 700,000 nafikiri, ambao katika hiyo milioni 3 na kitu ambao watu wametoa. Kwa hiyo bado hela zinatakiwa kwa sababu hao watu bado wako hospitali na hawajapona. Kwa hiyo naweza kuzungumza kwamba hali mpaka sasa hivi iko hivyo. Dativa yeye yuko wodi ya 10 katika hospitali ya Rufaa Bukoba, lakini Meshaki amehamishwa kutoka wodi ya namba 4 baada ya operation amerudishwa wodi namba 1 ambako anaendelea na matibabu. Lakini kipekee kabisa niwashukuru ndugu wote ambao tayari mmekwisha toa michango yenu na mnaoendelea kufuatilia. Wako ambao wamejitolea kutoa vitu mbalimbali, kwa mfano ya vyakula. Lakini nichukue nafasi hii, yuko ndugu yangu mmoja anaitwa Mzamiru ambaye yeye amejitolea kumnunulia mguu Bwana Meshaki kwa gharama zake binafsi. Amewiwa, ni mdau huyo tu ambaye alikuwa ameona zile klipu. Kwa hiyo niseme kwamba tunamshukuru sana.
Lakini pia huyo huyo bwana Mzamiru kuna gharama ambazo alizitoa pia ambazo zilikuwa zinahitajika takriban kama 100,000 na kitu ambazo alizitoa pale ambazo hazipo kwenye hesabu hii ya kwetu ya hela zinazochangwa. Lakini akaahidi pia kwamba wale watoto kwa maana ya yule ambaye yuko darasa la 4 ambaye kimsingi alikuwa na mahitaji, lakini yale mahitaji yamejikuta kwamba anashindwa kwa sababu wazazi tayari wapo, wazazi wako hospitali. Kwa hiyo kuwa hospitali wale watoto kuna huduma ambazo mpaka sasa hivi hawazipati kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo yule mdau amejitokeza kwamba atasaidia wale watoto kwenye zile gharama zao. Lakini habari ya mwisho ambayo ni njema kabisa, yuko rafiki yangu ambaye yuko Sweden, amefika Bukoba leo, ambaye ni mkurugenzi wa shule ya Bushemba. Ameahidi kwenda kutembelea, amekuwa very interested na mtoto yule mdogo, yule mtoto mdogo ambaye yuko chekechea, kwamba anatamani aende awaone wazazi, akamuone mtoto, alafu kuna jambo ambalo anaweza akafanya. Kwa hiyo imani yangu inanituma kwamba Mungu anaweza kutusaidia. Huyu mdai ambaye amejitokeza, atapokuwa amekwenda amemuona yule mtoto, anaweza akafanya kitu, tukawa tumewasaidia hawa wazazi. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza kupitia hapa, ndugu jamaa na marafiki, tuzidi kuwasaidia hao, kwa sababu kumbuke kwamba kama Mungu atatusaidia pia wakatoka hospitali wakapona, tayari hawatakuwa sawa kama maisha waliyoyazoea. Tayari watakuwa na ulemavu fulani ambao tayari umeshaingia katika viungo vyao. Kwa hiyo hawataweza kufanya kazi kwa kujitegemea kwa 100%. Kwa hiyo bado ni wahitaji. Kwa hiyo kama michango inaweza ikawa ya kutosha, pia tunaweza tukaangalia kama grupu hili na hizi pesa zinazochangwa tukawasaidia wakajianzisha vishughuli vyao kidogo pale vya kuendesha maisha yao, kama tutafikia huko. Lakini kwa sasa hivi bado tuko katika swala zima la kuwauguza ili waweze kupona. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki pale mlikotoa, Mwenyezi Mungu awaongezee.